Kwa kifupi ni kwamba Novemba mwaka 2022 wakati bunge likijadili taarifa za CAG, kamati yetu ilikuwa limeshalipitia hili jambo na ikaleta hapa kama mapendekezo na bunge likaazimia kwamba KADCO, ule uwanja badala ya kuendeshwa na KADCO uendeshwe na TAA kama viwanja vingine ambavyo vinaendeshwa. Baada ya hayo, waheshimiwa wabunge, baada ya maazimio hayo ambayo yalitolewa mwaka 2023 Novemba tena kamati ikarejea na hilo jambo na upande wa serikali tukatoa nafasi hapa bungeni kwa ajili ya ufafanuzi, na ufafanuzi uliotoka ni kwamba kulikuwa na mkataba mmoja ambao ulikuwa bado, na nadhani mnakumbuka kulikuwa na maswali na majibu pale, mkataba ulikuwa bado mmoja wa upangaji. Na baada ya yale maswali na majibu hapa tukakubaliana kwamba ule mkataba, kwa sababu kampuni ya KADCO inamilikiwa na serikali kwa 100% na viwanja vingine vyote vinaendeshwa na TAA, huu uwanja urejee TAA. Baada ya muda mfupi serikali ikalifanyia kazi jambo hili na wajumbe wa kamati yetu ya miundombinu na wakiongozwa na mwenyekiti walienda kushuhudia makabidhiano kati ya TAA na KADCO, kwa maana ya KADCO kukabidhi uendeshaji wa uwanja wa KIA kwa TAA. Baada ya hapo sasa, waheshimiwa wabunge, kwa utaratibu wa kawaida bunge limemaliza kazi yake ama linakuwa limemaliza kazi yake. Mambo mengine ya kiutendaji yanakuwa ni ya serikali. Bunge haliwezi sasa kuanza kuingia huko kuanza kufuatilia tarehe ngapi, nani amefanya nini, amesaini barua gani. Hiyo sasa tutakuwa kidogo tunaenda nje ya ule utaratibu ambao tumejiwekea wa mgawanyo wa mamlaka na madaraka kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini sasa ilitokea changamoto kubwa, ilitokea tarehe 10 Machi ambapo KADCO ilitoa notice kwa wananchi wanaozunguka hilo eneo kwamba wahame katika hicho kipindi ambacho walitoa. Sasa wananchi kusoma kwamba ni KADCO wakati bunge lilikuwa limesema hapo ni TAA, lakini pia serikali ilishakabidhi TAA, wananchi wangetaraji barua iandikwe na TAA na sio KADCO. Sasa kwa muktadha huo ikatokea hiyo, labda kwa kufupisha wingi wa maneno, ikatokea hiyo changamoto kwa maana ya kwamba watu wanaona sasa mbona KADCO ndo inatoa tena maelezo wakati ilishakabidhiwa. Lakini utendaji wa ndani ya serikali na namna wanajipanga kwamba makabidhiano yale ya sasa ya sijui niite ya kiuhalisia yanaisha lini? Sasa hilo ni swala ambalo sisi kama bunge hatuwezi kuingia huko, labda itokee changamoto. Kwa muktadha huo, ule mjadala uliokuwa unaashiria kwamba pengine bunge limedharauliwa kwa KADCO kuandika barua, hilo ni mchanganyiko ambao pengine ni wa upande wa serikali na sisi hatuingii kwenye utendaji. Lakini kwa maana ya maamuzi, bunge lilishafanya maamuzi na bunge lilishashuhudia uwanja wa KIA ukihamia TAA. Kwa hivyo hapa ninapozungumza na ninyi, bunge linafahamu kwamba lilishafanya maamuzi kuhusu jambo hilo na hakuna namna serikali itadharau maamuzi hayo ya bunge, na hakuna namna serikali itaenda kinyume na maagizo hayo ya bunge. Kwa hiyo haya mengine ambayo pengine yalikuwa yanazungumzwa kwa namna ya hizo hatua za kiutendaji na kwamba pengine ni headed paper ama sijui aliyesaini ni huyo huyo aliyekuwepo kipindi cha KADCO. Sasa hayo ni mambo ambayo serikali inaendelea na huo utaratibu wake, na nafikiri katika wiki chache zilizopita tumeona Mheshimiwa Rais ameshachukua hatua, sio kwa sababu watu wamepiga kelele, lakini kwa sababu ni ratiba zao za utendaji, kwa maana ya kwamba yule aliyekuwa mkurugenzi wa KADCO sasa ameelekea AICC na hatujaona mkurugenzi wa KADCO akiteuliwa mwingine kuashiria kwamba KADCO bado ipo. Kwa hiyo maana yake huo ni ule mchakato unaendelea sasa wa kuhakikisha TAA inashika madaraka hapo KIA. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, lakini pia wananchi wasiwe na wasiwasi juu ya hilo Bunge lao linafanya kazi yake inayostahili na serikali inafanya kwa sehemu yake yale ambayo kikatiba wanapaswa kufanya, bunge likiwa linaishauri, lakini pale ambapo bunge limefanya maamuzi basi serikali inafuata hayo maamuzi. Yale ya utendaji si kazi ya bunge, kukiwa na changamoto ni kazi yetu kuisimamia serikali, na hata hili kama itatokea kuna changamoto basi tutashughulika nayo wakati huo, lakini kwa sasa serikali imepewa muda ikalifanyie kazi jambo hilo, na tunaamini tutapata taarifa na kamati yetu ipo kwa ajili ya kazi hiyo. Mwenyekiti wetu wa kamati na wajumbe wote jambo hili wanalifuatilia kwa karibu, na kama kutakuwa na jambo la ziada basi waheshimiwa wabunge tutajulishwa, na wakati huo tutaweza kufanya maamuzi mengine kama yatakuwa ni ya lazima.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.